Harmonize anakuambia ana kasura kaupole, miaka nenda rudi hazeeki. Tena ni mtu wa gym gym, shepu ndo linanipa wazimzim. Sijui na tatu ni mchore, ila ndo hivyo tena hapendeki. Ama kweli mapenzi hayana mwalimu, wengine hata kuniona ni adimu. Hivi tuseme anangekewa ama nyota yake kali ananizidi. Ama mjini mimi ndo nimechelewa, mbona kuna wengine wanamponda wanamuita bibi. Nilianza kumuona mapema enzi za mabanda ya sinema, alikuwaga ni rafiki na Wema, she's so beauty. Anaimbwa hapa ni Kajala Frida, mpenzi wa Harmonize wa zamani, na wimbo ulitoka kabla wawili hao hawajawa kwenye mahusiano rasmi. Harmonize alikuwa anamtaka sana Kajala, huenda alikuwa kwenye mahusiano na Harmonize alikuwa anajaribu kufanya promotion ya hayo mahusiano yao, cause nowadays hadi mahusiano yanafanyiwa promotion, lakini ndio hivyo tena, kuna stories ziliendelea hapo katikati wakaachana. Sasa huwezi amini Harmonize anamtaka Kajala arudi tena. Ndo maana yake Harmonize anamtaka Kajala arudi au anataka kumrudisha Kajala. Kuna jumbe ameziandika siku ya jana nyingi sana, na nilikuwa nasubiria nione kitu gani hasa anakimaanisha. Sikutaka kukupa habari nusu nusu, that's why nikasubiria ili nije nikupe habari zilizokamilika. As you know, kuachana kwao kulikuwa ni kwa vita, naweza nikasema hivyo. Walirushiana maneno, kulikuwa kuna maneno ya hapa na pale kuhusiana na Harmonize kuharibu kwa Paula, as you know, lakini naona ndio hivyo tena, sijui maji yamemfika shingoni na anadai kwamba huku alipo hana kabisa furaha. As you know, right now ana date na Brianna all the way kutokea huko Australia. Sasa sijui Brianna hampi Harmonize furaha au inakuwaje hapa. Ujumbe wa kwanza ni huu, aliuandika akasema kwamba you can see me, akaweka emoji za kucheka. You can see me ninacheka, but trust me I am not happy. Lakini niaminini mimi sina furaha hata kidogo. Everyone knows in the gang I miss you. Kwamba kila mtu anajua katika gang yangu, gang yake ni ya Konde Gang, kwamba sina furaha, kwamba kila mtu katika gang yake anafahamu kwamba Harmonize ana furaha. Kwa nini? Kwa sababu pengine anampenda Kajala na ameshindwa kumove on kabisa, kitendo kilichopelekea kwenda kubandika bango la Lovers pale Kinondoni. Kwa hiyo lile bango amelibandika rasmi kabisa au maalum ili Kajala aone aweze kumsamehe na penzi lao liweze kurejea kama hapo awali. Hii nyingine akaandika kwamba Udaku Pages, najua kwa kiasi gani mmekuwa mkini support when it's come to my music and biashara. Please stop posting about it. This is too personal. Sihitaji ushauri wala yoyote aone zaidi yake yeye, lifetime partner. If you feel the same way, fly back then. Kwamba Udaku Pages mmekuwa mkini support kwenye biashara zangu na muziki na vitu vingine kama hivyo, lakini hii ni very personal. Harmonize kidogo kuandika hii lugha wage inakuwa tatizo. Kwa hiyo usiangalie namna ambavyo anaandika, lakini angalia kitu ambacho alikuwa amekilenga kukimaanisha. Kuandika kidogo Kiingereza inakuwa mtihani kwake, that's why unaona personal ameshindwa kabisa kuiandika, lakini nadhani unaelewa kitu gani hasa anakimaanisha. So anamaanisha issue kwake ni kati yake yeye pamoja na Kajala, so hataki wengine muingilie, anataka Kajala aone, na anasema hapa mwishoni anamuita lifetime partner, so anaamini ni partner wa maisha yake. Akamwambia hapa kwamba if you feel the same way please fly back then, kama una feel kama mimi ninavyo feel basi naomba urudi. Alafu hii nyingine akasema kwamba God bring back my family please, kwamba Mungu hebu rejesha familia yangu ya awali tafadhali. Anamwomba Mungu hapa amrejeshe familia yake ambayo ilikuwa imepotea kwa sababu kadha wa kadha. So anamwomba Mungu hapa amrudishe Kajala. Harmonize ndio aliimba kwenye ile ngoma ya unapunguza utamu, alisema niko na Brianna unaniuliza Kajala. Sasa leo hii Harmonize anamlilia Kajala. Du, I say. Hii nyingine akasema kwamba so sorry my daughter. Dota wake sasa hapa ni nani? Paula. Anasema kwamba so sorry my daughter, I am gonna be stupid if I die Today without saying this sorry for putting you in very bad situation, special for your age. Kwamba amemwomba sasa hapa rasmi Paula kwamba samahani sana Paula. I feel so bad as a father wa mtoto wa kike pia. I don't wanna go so deep to it 'cause so painful. Kwamba hataki kwenda kiundani sana kwa sababu inaumiza sana. Just know that I'm still proud of you. Keep making your mommy proud. Still remembered all good memories we've been together as a family. You've been calling, Kiingereza chake kidogo as I told you kuandika inakuwa tabu. Been calling pops. I'm so proud of who you become. May God protect you. I am so sorry. So anamwomba hapa samahani Paula. As you know, varangati lote lilianzia kwa Paula. Harmonize alidaiwa kumtaka tena Paula. Alikuwa na date na Kajala, at the same time pia anamtaka mtoto ambaye ni Paula. So akataka kupita na wote. Kuna video yake moja, video call alikuwa anampigia Paula na Paula akazipeleka zile video call kwa bibi yake, sijui ambaye ni mama yake na Kajala, alafu mambo yakasauliwa huko. Kwa hiyo Harmonize hali yake ikawa taabani kuanzia huko. Kwa hiyo hayo yote yalianzia huko kwenye Harmonize kumtaka Paula. That's why hapa leo hii anamwomba samahani Paula kwamba I am so sorry my daughter, samahani sana mtoto wangu, nimekosa mimi, nimekosa sana, nimekosa tena, nisamehe. Jamani, Harmonize amekuwa mpole, anamtaka Kajala arudi. Akasema nyingine hii kwamba there is no mtaje video, hey again, this is person. Stop posting if you think it's promotion, you are killing me. Kwamba hakuna video ya mtaje, hii ni issue yangu binafsi kati yangu mimi pamoja na Kajala. Kwa hiyo mwacheni kuhisi pengine eti nafanya promotion. So anadai kwamba hii ni issue yake yeye pamoja na Kajala, hafanyi promotion wala nini. Mambo yanazidi kuwa mambo. Jamani, kama mnamjua basi mtajeni. Ana kazura ka upole, miaka nenda rudi ya zeeki. Unaambiwa tena ni mtu wa jimjim, shipondo linanipa wazimzim. Na tatu ni mchore, la ndo hivyo tena hapendeki. Ama kweli mapenzi hayana mwalimu, wengine hata kuniona ni adimu. Hivi tuseme anangekewa ama nyota yake ni kali ananizidi, ama mjini nimechelewa, mbona wengine wanamponda wanamuita bibi. Nilianza kumuona mapema enzi za mabanda ya sinema, alikuwaga ni rafiki na Wema, she's so beautiful. Acha wanione mshamba tu, tuta huwezi kulipigia honi, umri nao ni namba 2, kinachoniuma anajifanya haoni. Juzi alikuwa kwenye graduation ya kidato cha sita ya moja kati ya shule hapa Tanzania, na akaimba kinachoniuma hata bango halioni. Kwa hiyo anaonyesha 100% kwamba yeye ndo kalibandika lile bango linalo muonyesha yeye pamoja na Kajala wakiwa kwenye mapozi tata, alafu akaandika lovers. Tunasubiria tuone response ya Kajala itakuwaje baada ya Harmonize kubandika bango lile. Hatujui kama alibandika kwa kuridhiana na Kajala au alibandika tu bila ruhusa ya Kajala. Mpaka sasa Kajala still hajapost kitu chochote wala kucomment kitu chochote kuhusiana na hicho ambacho Harmonize amekifanya. As I told you before, tunasubiria tuone response yake itakuwaje, atarudiana na Harmonize au ndio hivyo tena, maji yamekwisha mwagika. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.